Ujambo na uhali gani mtazamaji wa SQF TV, ni matumaini yangu kwamba u mzima na buheri wa afya. Leo ni Disemba 20, 2024, zikiwa zimesalia siku kadhaa kabisa tuweze kumaliza mwaka 2024, ukingoni mwa mwaka huu tupo. Na kukaribisha tena kwenye habari zetu siku ya leo. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Tuanzie huko mkoani Tanga ambapo zaidi ya wanakijiji 13,000 kutoka vijiji saba vya kata ya Kisangasa wilaya ya Kilindi mkoani Tanga wapo hatarini kukosa huduma mbalimbali za muhimu na mahitaji ya muhimu baada ya mvua kuharibu daraja linalowaunganisha katika kijiji cha Mgela kwa kusombwa na maji.
Kuvunjika kwa daraja hili kumetuathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huku ndiko taasisi zote zinafanyaje, zinapatikana.
Mvua ikinyesha hata kidogo sasa hivi wanafunzi hawawezi kwenda shuleni kabisa.
Hasa sasa hivi wajawazito na watoto wachanga wanapata shida sana, hawapati huduma zao, chanjo hakuna sasa hivi kwa wamama wala kwa watoto, kwa sababu maji yamejaa sana, watoto hawawezi kuvuka wala wamama hawawezi kuvuka.
Ili eneo yani lina shida ya mmomonyoko wa ardhi.
Ndio.
Ona chenye upande mmoja kilipata athari, kwa hiyo tunakikarabati ili wananchi waendelee kukitumia kwa gharama ya milioni 29.
Maeneo ambayo tumedhibiti ili watu wapite ni temporary. Mvua ikija na bahati mbaya ikaja kubwa, itakuwa ni rahisi zaidi kuharibu haya maeneo. Kwa hivyo hapa katibu mkuu na timu ni lazima kuhakikisha kwamba spidi yetu kwenye utekelezaji wa hii miradi ya dharura ni lazima iwe ni spidi kubwa.
Wanachama wa CUF wameongeza muda wa miaka 5 kwa mwenyekiti wao wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba, ambapo hivi sasa atakuwa amedumu kama mwenyekiti wa chama hicho kwa miaka 30 endapo atakamilisha muhula huu alioongezewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti Profesa Lipumba amefanikiwa kupata kura 216 akiwa amewaongoza wenzake Mheshimiwa Hamad Masud Hamad ambaye amepata kura 181 na Mheshimiwa Mafuta na Chuma aliyepata kura 102, lakini pia Mheshimiwa Rwakatare aliyepata kura 78 na Mheshimiwa Chifu Yemba aliyepata kura 2 na Mheshimiwa Nkunyantira ambaye amepata kura 2 pia.
Kiongozi aliyoshinda na tuliompitisha jana kwenye uchaguzi ni kiongozi ambaye ni mwendelevu, sio kwamba tumeingiza mpya. Kwa hiyo tuna imani pale alipoishia ataendeleza kusonga mbele.
Itabidi sisi kama wajumbe wake tuwe tunamshauri hivyo hicho kwa ajili ya kufanyaje, kukisemea chama na kukurudisha kama ilivyokuwa awali.
Tunaomba viongozi waliopatikana jana na watakaopatikana leo watembelee vijijini, wahakikishe wanafika sehemu zote, tukijenge chama chetu.
Serikali imetangaza mpango wa kujenga bandari ya Kisiwa Mgao mkoani Mtwara ambayo itatumika kusafirisha bidhaa chafu kama vile makaa ya mawe, mbolea pamoja na saruji.
Bandari ya Mtwara tumeona pale tunafanya huduma ya usafirishaji na upokeaji wa mizigo, lakini kuna bidhaa tofauti. Tunafanya huduma kwa ajili ya bidhaa za vyakula, mbolea, makaa ya mawe, yani mchanganyiko. Kwa vile lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba sasa tunawenda kujenga bandari ambayo itakuwa dedicated kwa ajili ya bidhaa chafu, yani tunaita dirty cargo. Kwa mfano saruji, makaa ya mawe, mbolea. Kama mnavyoona pale kwamba tumetoka Mtwara, malalamiko yapo kwamba makaa ya mawe yanatoa vumbi na yanaathiri kidogo, lakini tumesema kule tutafanya kila tunaloweza kupunguza athari hizo. Lakini baada ya kuhamisha, solution ya kudumu ya tatizo hilo ni kuhamia kwenye bandari hii, ambayo bandari hii yenyewe itakuwa dedicated kwa ajili ya mizigo kama hayo. Kwa vile naamini kazi hii itakapomalizika itakuwa tatizo lile limekamilika kwa asilimia au limemalizika kwa asilimia 100. Tutamkabidhi mkandarasi kama tulivyosema leo kwamba mwezi Januari mwakani tutaanza kumleta mkandarasi, na mradi huu utakuwa ni mradi ambao utajengwa kwa miezi 30. Na tunategemea mradi huu utamalizika itapofika mwezi Juni mwaka 2027.
Gharama ya mradi huu ni takriban shilingi bilioni 434, ambayo hiyo inajumlisha gharama za ujenzi pamoja na gharama ya msimamizi wa mradi. Tunaamini mkandarasi wetu ni CHEC, China Engineering Harbour Construction Company, ambayo yenyewe ina uwezo mkubwa, imefanya kazi pale Dar es Salaam na maeneo mengi duniani. Kwa vile hatuna wasiwasi kwamba watafanya kazi mzuri na watamaliza mradi huu kwa wakati. Sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba fedha kwa ajili ya mradi huu zitakuwepo wakati wote zitakapokuwa zinahitajika, ili kuhakikisha kwamba kazi hii inamalizika bila kuchelewa na huduma tuliyokusudia kutolewa katika eneo hili, yaani usafirishaji wa bidhaa chafu pamoja na upokeaji wa bidhaa chafu, yani dirty cargo, uweze kufanyika kama tulivyopanga. Mwisho kabisa, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwenye kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya miundombinu.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia raia 310 wanaoshtakiwa kwa makosa mbalimbali wakiwemo uwezi wa rasilimali zinazotumika kujenga mradi wa reli ya SGR, lakini pia wamo ambao ni wafanyabiashara na watumiaji wa dawa za kulevya pamoja na waliokuwa na sare ama jezi za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ.
Katika kazi hiyo ya misako tumeweza kuwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na vipande 78 vya vyuma ambavyo vimetambuliwa kuwa ni mali ya SGR. Uchunguzi kufuatia tukio hilo unaendelea na uchunguzi utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa hawa pia watachukuliwa hatua. Patikana na dawa za kulevya, wamekamatwa watuhumiwa 30. Matumizi ya madawa kulevya wamekamatwa watuhumiwa 70. Jeshi la polisi lilifanikiwa kumtia mbaroni mtu aitwaye Rajabu Reri. Huyu ana umri wa miaka 22, ni mfanyabiashara na mkazi wa Katunguru wilayani Sengerema. Bwana huyu ambaye shughuli zake ni mkulima na hajawahi kuajiliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Katika hali ya kushangaza kabisa, alikutwa na askari wetu waliokuwa doria na wanafanya msako akiwa ametinga vazi la Jeshi la Wananchi wa Tanzania na viatu mali ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Alivyohojiwa kaonekana kwamba hajawahi kuwa askari. Jeshi la polisi katika operesheni hizo tumefanikiwa kukamata makosa 9353. Haya makosa ndani ya wiki mbili ni makosa yaliyotendwa na madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani. Hatutamhurumia dereva yote anayetumia chombo cha moto anayekwenda mwendo kasi, mwendo uliokatazwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Na tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa kuelekea mkoani Kigoma ambapo wafanyabiashara mkoani humo wameiomba TRA kutoa huduma bora kwa wateja pamoja na kuielimisha jamii kuhusu utendaji wake wa kazi badala ya kufanya ukaguzi wa kushtukiza ambao unapelekea baadhi ya wafanyabiashara kukimbia biashara zao na kuacha maduka yamefungwa na hivyo ukaguzi wa TRA kutokufanikiwa.
Fuata taratibu katika kuingiza mzigo au katika kufanya biashara, hakuna shida yote ambayo unaweza kukutana nayo. Tofauti na hapo nyuma kwamba unaweza kuwa ukisikia TRA wanakuja kutembelea basi unakimbia, lakini kwa hali ilivyo kwa sasa hivi ni tofauti kabisa kwamba wanapoona unafanya kazi vizuri watakuja, watakutembelea na kukusikiza changamoto ulizonazo na kuweza kuzitatua.
Na hapo nyuma tulikuwa tunaweza tukisikia TRA wanapita madukani tunakimbia, tunafunga maduka, tunaweza kuondoka. Mimi nilikuwa naomba kwamba na wenyewe wangekuwa wanatuvumilia, wakitupa muda pia wao watatuvumilia.
Na mimi kama balozi niseme kwamba wafanyabiashara wasiogope TRA, wawe rafiki zao na kuwaeleza changamoto zao. Tuna wafanyakazi wazuri katika kodi ya TRA, lakini pia wanaendelea kuelimisha kila wakati na kila siku.
Hapo kabla tulipokuwa tunatokea mamlaka ya mapato, maduka yote yalikuwa yakifungwa, lakini mmeshuhudia wenyewe wafanyabiashara wanatabasamu kutuona tukiwatembelea. Tukiwa tunafanya matembezi haya, sehemu kubwa tumekuwa tunachukua pia kero.
Kero ambazo wafanyabiashara wanao juu ya mambo ambayo yanawakumba kwenye mambo yao ya kibiashara, hasa swala la kulipa kodi na huduma zinazofanana au zinazowiana na mambo ya kodi.
Kwa hiyo hata kamati ya ulinzi na usalama muda wote imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na mamlaka ya mapato Tanzania kwenye kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yanaweza yakawa kikwazo yanaondoka, yanaimarishwa, lakini yanapatiwa ufumbuzi ili kuzifanya kodi hizi ziwe kuwa rafiki.
Na taarifa hiyo inatuwekea tamati kwenye mkusanyiko wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Kwa taarifa nyingine ya habari, ungana nasi tena siku ya Jumatatu. Kwa wewe ambaye umeanza weekend yako siku ya leo, tunakutakia kila laheri kwenye shughuli zote za weekend utakazofanya. Kwa utakaenda kwenye nyumba za ibada, uwe na ibada njema, lakini kwa wewe ambaye utakuwa na ratiba zako nyingine, uwe na wakati mwema. Nikukumbushe tu kuzidi kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram ni The Same Qualities Foundation, YouTube ni SQF TV. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya ya kufikia siku ya leo, sina la ziada kutoka studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha. Jina langu ni Pantaleo Lugwisha.